Bwana, mambo vipi? Tunaacha unafiki, tunazungumza mambo ya maana sasa. Bwana, kuna sijui ni mdudu, sijui ni ndege, sijui ni tumweke sijui kwenye kundi gani. Mtaniambia kwenye comments. Huyu jamaa anaitwa koala. Nadhani stori nyingi sana mmesikia kuhusu koala. Koala analala takriban ya masaa 17, 18 na akiamka hufanya mapenzi na kurudi kulala. Sasa leo tumeamua kuachana na unafiki. Huyu jamaa tunataka tumfahamu vizuri zaidi kwa ndani, kwa deep kabisa. Sasa hebu tumfahamu koala. Koala ni kiumbe gani? Sasa bwana koala katika swala zima la kulala, wanasayansi wengi wameandika stori yake ama habari zake kuhusiana na kulala takriban ya masaa 17 hadi 18. Na yale masaa machache ambayo yanabaki ili kukamilisha masaa 24 huwaga anatumia kufanya mapenzi. Je, akikosa jike koala anakuwaje? Sasa huyu mdudu sijui mnyama, mtamweka wenyewe kwenye comment hapo, mseme ni mdudu, mnyama ama ni ndege. Anapokosa jike mara nyingi sana huwaga anaga papara. Sawa? Koala kitu ambacho kinamvutia zaidi huwa ni majike wenye mwito. Yaani anapokuwa ameamka huwaga anaweka baadhi ya alama kwa ajili ya kumshawishi jike aweze kufanya naye kutimiza haja zake. Lakini jike anaposhindwa kutoa ushirikiano kwenye ile miito ama mitego ambayo ameiweka, basi mara nyingi sana koala huwaga hapati papara kama sisi wanaume ambavyo umemwita dem geto alafu amegoma, unaanza kuhangaika kutafuta mwingine aje kureplace. Sasa huyu koala yeye hanaga hizo habari. Inapotokea misheni zake zimefeli, basi koala huwaga anaamua kurudi kulala. Kwa mantiki hiyo ni kwamba koala ana uwezo wa kulala ndani ya masaa 24 bila kuamka, au anaweza akaamka na akarudi tena kulala. Huyu koala unamfananisha na mtu gani hapa Bongo, au mshikaji wako gani ambaye akiamka huwaga anawaza mambo hayo na kutimiza haja zake anarudi kulala? Tukutane kwenye comment.
Je, wewe ni mfanyabiashara? Kama jibu ni ndio, basi habari njema ni hii. Unahitaji biashara yako ionekane na maelfu ya watu kila siku? Na je, unahitaji njia rahisi ya kuongeza wateja kwa haraka? Bongo Source tupo kwa ajili yako. Tunakupa nafasi ya kipekee ya kutangaza biashara yako na bidhaa nyingine mbalimbali kwenye mitandao yetu ya kijamii yenye wafuasi wengi na ushawishi mkubwa mtandaoni. Kupitia Bongo Source, fikia wateja wengi mtandaoni. Tangaza nasi kwa bei nafuu na matokeo utayaona kwa haraka. Wewe mfanyabiashara, pata nafasi ya kuonekana na kufahamika zaidi na biashara yako kukua na kupata wateja wengi mtandaoni. Jiunge na familia ya Bongo Source leo na uongeze wateja wengi kwenye biashara yako. Wasiliana nasi kwa namba ya simu 0747 69 20 64, barua pepe alphatzben@gmail.com. Bongo Source, sisi ndio wakombozi wa biashara yako. Karibu tukuhudumie na tukuongezee wateja rukuki.